Tokea Bunju.
Umesumbuliwa na sikio kwa muda gani?
Kwa muda mrefu. Muda mrefu.
Ni sikio la upande gani?
Upande huu.
Kuna agano kubwa ambalo liko ndani. Una family?
Hapana.
Kuna agano kubwa ambalo lipo ndani yako
There's a big covenant that is there. There's a kingdom on her
na limekaa kwenye sikio,
ear.
Ili sio kuna muda mwingine waga hasikii vizuri.
Halisikii vizuri
Hata nikipigiwa simu muda mwingi huwa natumia kuongea wimbo.
kwa sababu ya mtu mmoja ulipozaliwa aliyekupakata akaweka agano kwenye hilo sikio.
Nisaidie baba.
There's a covenant that was put on her at her birth when she was born. There's a lady who received her and made a covenant through that ear.
Umekuwa na mahusiano ngapi? Zimeanguka
Mengi.
agano, kwa sababu maisha yako yaliwekwa kwa maisha sahihi na yenye mafanikio makubwa, lakini naona agano lililokaa kwenye sikio.
She was entitled to have a very good life, but there is a covenant that was put. And
Unaweza kutuambia zaidi kwa habari hiyo sikio imeanza wakati gani? Kama nabii anavyoongea,
Ni muda mrefu, hata miaka 3 inafika.
umeanza kusikia hali.
Hata nikipigiwa simu waga natumia.
Unaweza kutuambia zaidi?
Nimeanza muda mrefu. Hata nikipigiwa simu waga natumia la mkono wa kushoto. Nikitumia la mkono wa kulia linakuwa linauma au sisikii vizuri kinachoongelewa.
Ulishawahi kushirikisha ndugu zako wa karibu kwa habari hiyo kitu?
Hapana.
Kuna shida iko ndani.
Nisaidie baba.
Kuna kipindi fulani ambacho ulikuwa na mtu mchumba kwenye mwaka 2023, lakini yalikufa.
Ndiyo kweli.
Unaweza kutuambia zaidi?
the man of God is saying that 2023 she had a relationship that died. Let's hear from her.
Unaweza kutuambia?
Ndiyo nilikuwa na mahusiano na huyo mtu alikuwa amepanga kuja nyumbani, lakini from nowhere tu akawa amekaa kimya tu bila kuniambia chochote.
Amekaa kimya kwa sababu ya agano ambalo limekaa kwenye hilo sikio, ambalo adui mwanamke mmoja ambaye ameshakufa, ambaye ameweka agano lapo ndani.
Nisaidie baba.
And ninaona kuna wakati mwingine pia kuna connection ya nje. Unaweza kutuambia?
Huwa zinatokea nyingi, lakini from nowhere tu zinakufa.
Zinakufa kwa sababu agano lililoko ndani ndio chanzo cha tatizo ambayo upo nayo inakufanya udelay.
Nisaidie baba.
Last year mwezi wa 9 mwaka 24, kuna jambo ulikuwa na mahusiano fulani ambayo yalileta shida.
Ni kweli baba.
Unaweza kutuambia zaidi? Ni kweli nini
Ni kweli mahusiano yalikuwepo, lakini hata huyo mtu pia na yeye alipotea ghafla.
alikimbia kwa sababu ya agano?
Nisaidie baba.
Inua mikono yako juu. Kuanzia tarehe ya leo, kila agano lililoko ndani yake liondoke.
Naamuru kuanzia sasa katika jina la Kristo Yesu. Ewe agano, out! Na kuamuru kuanzia sasa, kila agano uliyekaa kwenye sikio la kulia, out!
She's being delivered from that covenant that has been put on her right ear.
Na kuamuru kuanzia leo, go! Go!
There's a covenant that was put on her,
Roho ya namna yoyote ile
and that spirit has been hindering her all through.
uliyekaa kinyume
That has been against her prosperity.
Kristo Yesu, kuanzia sasa natabiri kufunguliwa.
Jesus Christ. As from now, I declare you to be set free.
Kuanzia sasa natabiri kufunguliwa.
Your deliverance. Your deliverance.
Free!
She's being delivered.
Kila aina ya kitu chochote kilichokaa ndani yake, free kuanzia sasa.
Every part of darkness that has stood against her, she's being delivered from the powers of darkness.
Amen. Unaweza kutuambia kabla hujafunguliwa na sasa unasikia nini?
Sasa hivi najisikia amani, nilikuwa najisikia vibaya,
Kwa nini
moyo wangu ulikuwa hauna amani.
hauna amani? Na ile sikio ambayo ulikuwa usikii unasikiaje?
Sasa hivi nasikia vizuri.
Pigie Yesu.
She has been delivered, and the ear that was disturbing her, she can hear clearly now.
Nawaambiaje wanaokusikiliza sasa hii na Mungu amekufungua muda huu? Unawaambiaje?
Ninawaambia kuwa wakaribie katika hii madhabahu kwa sababu Mungu wa kweli yuko hapa na madhabahu ni madhabahu ya kweli. Ukiwa na imani unafunguliwa katika shida yoyote inayokusumbua.
Na unawaambiaje ambao wanakusikia sasa hii ambao wewe ulikuwa na chanzo cha sikio na nabii amekuambia hapo na hukuwahi kumwambia mtu yoyote?
Ninawaambia kuwa nabii hapa ni nabii wa kweli, na ukiwa na shida yoyote unafunguliwa.
Amen. Mungu akatende.